Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, tumeona bwana umeposti kwenye page yako ya Instagram ukaanza kuzungumzia unashukuru baada ya Sara kushinda kesi. Kwanza tunatamani kufahamu mlolongo wa kesi ulivyokuwa mpaka Sara kuja kupata ushindi wa mali zake kugawana. Na nakumbuka kama ulisema wanagawana 70% kwa 30, kwamba Harmonize atachukua 30, Sara atachukua 70. Tupe mlolongo kwanza.
Nisingependa kuzungumzia hili, lakini jueni tu Sara ameshinda tena kwa kishindo kikubwa. Amepata haki yake ambayo alikuwa anaipigania siku zote, ila nisingependa kulizungumzia kwa sababu ni issue ya nanilio ya kimahakama.
Kimahakama.
Bado hajapewa taraka, nasikia taraka anapewa na mahakama. Kwa hiyo nisijifanye msemaji kwa sababu pande zote hamna mtu aliyezungumzia hilo. Tukimsikia Sara mwenyewe amezungumza, basi na mimi nitakuja kuwadadavulia yale ambayo najua.
Niliona Sara amecomment kwenye page yako pale baada
Ni kweli, ni kweli.
una mawasiliano na Sara.
Kila siku naongea naye.
Okay. Na ni kipi ambacho alikugusia labda atapata nini na nini na nini kwenye
No, hajaniambia. Kwa hiyo hilo jukumu ambalo amewachia mahakama.
kwa mahakama yenyewe ndo atajua wampe nini?
Ndio watajua katika hizo asilimia ngapi, 70 ngapi, achukue Sara, nyingine aachiwe yeye yule bwana.
Sawa. Mimi natamani kufahamu kitu ambacho unakijua alichokichuma Sara akiwa kwa Harmonize. Ni nini na nini, ni mali gani ambazo Sara alikuwa anazichuma zile za nje tukiachana na za ndani?
Kwa mimi ninavyojua haraka haraka, mara mwisho alimwacha na nyumba, ujenzi wa nyumba Madale, na kiwanja chenyewe kile kilikuwa kina mgogoro pia. Waliuziwa kiwanja cha mtu ambaye anaishi Marekani, alitoa sadaka kutengenezwe kama madrasa kwa ajili ya wanafunzi pale Madale, na sio yeye kujenga nyumba. Alinunua kiwanja afu akatoa, yani alitoa kama sadaka yake, watoto watengenezwe madrasa na shule. Lakini dalali alipokuja aliingia tamaa akauza kiwanja mara mbili, ndo akamuuzia huyo bwana, ndo akaanza ujenzi na Sara. Hilo moja. Alafu pili, gari, kuna kumbuka kuna gari fulani cha kufunuka hivi cha kijani kile.
Kijani kile.
Alafu yani vitu na sijui na Prado ile nyeupe. Na Prado nyeupe. Basi ndio hivyo, hana mali nyingi.
Lakini kile kigari cha kijani sijakiona.
Na baadhi ya pesa zile ambazo alirudisha WCB milioni 500 atakuwa pia arudishe.
Oh, subiri kwanza. Kile kigari cha kijani sijakiona. Muda unajua.
Si ndio kimeuzwa tena, kimenunuliwa, kimeongezewa sijui vitu gani.
Kwa alikiuza.
Ndio atakiwa akirudisha.
Aliuza mali sio zake.
Atajijua mwenyewe, alijua mambo ya maisha.
Juma we.
Alijua mambo ya maisha. Mzungu, usicheze na mzungu wewe. Mzungu atakukopesha 1000 atakudai tu. Yaani jiandae kisaikolojia, jiandae, iweke pembeni, jua mwaka wote, siku yote unailipa.
Kwa zile milioni 500 nazo pia alilipa na Sara.
Ndio. Ilitoka kwenye akaunti ya mama yake Sara. Hakuna asiyejua. Na waliandikisha uzuri, sasa document zipo.
Naomba nikuulize.
Ndio hicho kinachomuumiza. Sasa hivi ana stress kakako, ana mawazo, kwa hiyo acha tusimuongelee. Anatafuta mgazeti wa kufahamu.
Juma subiri kwanza. Mimi natamani nikuulize kitu. Kwenye hili swala la milioni 500. Sara yeye anajishughulisha na kitu gani nje ya Tanzania?
Wewe tajiri wewe, yule bwana Sara na mahoteli Zanzibar huko. Sio mwenzetu, afu Sara ni mtoto wa pekee kwao.
We.
Ana mahoteli Zanzibar anasimamia huko, nauliza kuhusu sawa milioni 500. Sio shida zake wewe, kashavuka yule.
Oh, kumbe ndugu yetu alikuwa anatembea na tajiri.
Ile tajiri, Sara tajiri, afu ilimpenda kweli. Liliingia kichwa kichwa, hakujua pale anapoingia wapi.
Sasa unahisi kilichomfanya
Kaingia kwa Donieni. Kapigwa Max Shadow moja.
kaingia kwa nani?
Donieni dadeki chakolomeo nga. Pua pande mmoja imeziba, baki moja, tundu moja.
Kwani sababu iliyopelekea mpaka wakaachana nini?
Sifahamu ndugu yangu, sifahamu.
Mimi niliona tu Sara kaondoka.
Mimi sipendagi kumzungumzaga sana yule kaka.
Tumzungumzie Sara tu, niliona tu Sara kaondoka. Hey,
Ndio sifahamu chanzo chao, lakini kama kesho naona naye Sara. Yupo da hapa hapa.
yuko Dar es Salaam.
Yuko.
Juma, tufanyie basi michakato angalau tukutane.
Nikishakuwa naye nitakwambia, nitakutumia message. Wewe usijali. Mzungu sana, hana shida yule.
Hana mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Natamani tulijua hilo la taraka.
Wala usijali, kwa sababu akishaongea wenyewe wataongea tu. Kwani ana muda?
Ina muda ndugu yangu.
Ya, hana muda. Kanisemea Ndaro, hana muda.
Sawa. Ila watu wamecomment sana kwenye page yako kutokana na kile ambacho umekiposti. Watu wengi wanasema umefurahia kile ambacho kimetokea.
Sana. Nisiseme nikisema jamani joto. Nikisema sijafurahia nitakuwa muongo. Nimefurahia sana, nimelipenda sana pambe lile la Sara. Adui yako muombe njaa jamani.
Sijaelewa.
Adui Wewe adui yako unaweza kumwombea furaha?
Sijaelewa.
Hapana.
Ah, mwenzangu adui yangu namwombea njaa vizuri tu.
Oh, Juma na Hamo wana uadui Sababu kubwa?
Tena mkubwa tu kwa kweli. Tunajua wenyewe sababu zetu, mimi na tunajuana.
Nakumbuka aliwahi kukuposti baada ya kuna kitu alikuwa akizungumzia akakuposti pale akasema Juma si na nyie endeleeni tu kunizungumzia mimi nafanya maisha.
Mimi hajaniweka bwana.
Ah, Juma.
Mimi
Juma simu yangu tu yazima chaji ujue.
sasa mimi sifuatiliagi. Sasa mimi ni content. Mimi ni star. Mimi siponizungumzia watu wa wali mjini. Kwa lazima apite, unaona kwenye manyimbo yake Juma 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 nyimbo za kibao. Kwa lazima nizungumzie.
Lakini watu walikuelewa vibaya kutokana na ile kufurahi kwako.
Bwana wewe, Watanzania wanafiki unawaweza? Watanzania wanafiki. Sasa nisifurahie kwa nini? Nao si wakae kama wewe unaweza wakuite mbengo hapo ukae nao chini, kila mtu ana duku lake. Sasa shida ni nini? Nimefurahi ndio. Kile cha kukaa na uchafu kwao ni kitu gani? Niseme sijafurahi wakati moyoni naangulika. Nimefurahi kwa herufi kubwa.
Lakini yule alikuwa ni memba wa Wasafi ujue.
Ilikuwa sio sasa.
Kwa sasa hivi chochote anachokifanya kitakuwa ni kibaya.
Tena uadui kabisa.
Jamani, Juma anataka kunikimbia. Juma usiondoke kwanza.
Nimechoka bwana.
Ah, usiondoke, nataka tuma.
Ah, maswali yako yaishi.
Amna, tunamalizia tu la mwisho. Unajua ili mi lilinikuta ikabidi tu nilisome. Nikaangalia na zile comment ziliniuma. We Juma ni ndugu yangu. Mimi sikupenda zile comment.
Kwamba zimesemaje?
Watu wanamsema Juma sana.
Kwamba
Yaani Juma umefurahi, una roho mbaya wewe. Sijui nini. Najua wewe usomagi comment sana.
sina muda huo.
Ehe, hiyo ndo shida yako. Kwa mimi kama msomaji wa comment wako, nimeamua nilifikishe hili kutoka kwa wale walio comment kwenye peji yako.
Kwamba watajijua wenyewe na Mungu wao. Mimi yangu dele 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 dele.
Waendelee tu kucomment.
Waendelee kwa sababu bila wale kucomment wewe usingejua unifanyia interview sasa hivi. Kwa hiyo waendelee, waache tu uwanja ni. Si ndio maana ikawekwa comment uwanja huru. Kila mtu andike anachojisikia.
Kwa tumelipokea swala la Sara.
Wa mikono sita.
Ehe.
Na tunafanya party na muandalia kibao kata Sara.
Kibao kata tena.
Na muandalia kibao kata Sara aje afurahie ushindi. Raha ushindi kufurahia.
Sawa. Kwa tunafurahia na kibao kata na mziki na nini na nini.
Kila kitu. Kila kitu.
Juma. Sawa Juma, twende kwenye, sijaelewa kwenye ile comment yako ambayo kwenye ile post yako ambayo uliposti. Hatuwezi kukaa kuwasubiria wasanii kwa kumaanisha Paula alishawahi kutembea na wasanii wengine tukimwacha Rayvanny.
Rayvanny. Sasa msanii mwenyewe. Kuna mwingine zaidi ya Rayvanny dunia nzima inamjua. Yaani tukae tumsubiri Eva Makoti kweli. Dar es Salaam na joto lote hili. Tusiende kuchukua obago Chineke Chibidu.
Kine kene.
Huku madola mama anatoka tu. Ukisema tu Chineke bwana Ali anakutunza tu mama. Chineke. Bwana Ali ipo vizuri, ipo pambe hatari.
Na sherehe tunafanyia.
Mlimani City mwezi wa 5 inshallah.
Sawa bwana. Mi niko tayari kuipokea sherehe ya Paula na bwana nimekosea, Aisha.
Bi Aisha
Bi Aisha na bwana Ali, au tunaweza tukamuita Mr and Mrs Ali.
Ali.
Tarehe ngapi itakuwa?
Nitawaambia ila sare ni black and white gold.
Jamani, mjomba familia ameshatoa lake, na kwa vile sisi tuko tayari kama wanafamilia tutakuwepo hiyo siku. Sasa ndugu yangu, twende kwenye hili ambalo mimi natamani labda we utie neno lako hapa. Bwana, tumeona.